Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo Simba Sports Club ni wenyeji katika mchezo huu siku hii ya leo, na kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni kukuletea kikosi cha Simba Sports Club ambacho leo kinaanza dhidi ya Raja Casablanca. Kama kawaida, golini anasimama Aishi Manula, ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo. Shomari Kapombe naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club cha kwanza siku ya leo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyu ni mchezaji naye ambaye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo. Henock Inonga naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo, ambapo kwenye back line atakuwa ameungana na Joash Onyango, naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Ismail Sawadogo naye ni mchezaji ambaye amechaguliwa kuanza siku hii ya leo, ambapo anashika nafasi ya Sadio Kanouté ambaye anakosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Mzamiru Yassin naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Saido Ntibazonkiza naye ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye pia amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Jean Baleke naye amechaguliwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya leo, na Pape Othmani Sako. Hao ni wachezaji 11 ambao siku hii ya leo wanaenda kuvaana na Raja Casablanca. Na mfumo wa mwalimu ni 4-2-3-1, ambapo siku hii ya leo atakuwa anacheza hivyo akiwa na mshambuliaji mmoja mbele ambaye ni Jean Baleke. Maoni yako ni yapi juu ya kikosi hicho cha Simba ambacho nimekutajia hapo siku ya leo ambacho kinaenda kuanza dhidi ya Raja Casablanca kwenye mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club siku hii ya leo ni wenyeji wa mchezo huu? Acha maoni yako juu ya kikosi hicho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali na matukio ya kimichezo ambayo yanakuwa yametufikia.